Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, unachokitazama ni kikosi cha Dodoma Jiji, na hapa ni katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo siku ya kesho itakwenda kuchezwa mbunge ya ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Dodoma Jiji Walima Zabibu wakiwakaribisha Azam FC wanalambalamba wakitokea pale Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Na hao ni Dodoma Jiji. Joshua Nyango anamtazama hapo, alikuwa mlinzi wa klabu ya Simba msimu kadhaa iliyopita nyuma, akifanya mazoezi na wachezaji wenzake kuhakikisha kwamba wanakaa sawa. Mtenje Albano akianza kwa control kwa namna ambavyo wakijiandaa katika mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu. Timu zote mbili ambazo zinakutana katika mechi zake za mwisho, maana namaanisha michezo ya ligi kuu ya NBC raundi ya 12 kwa kila timu, ambapo Azam FC wao walicheza na Singida Black Star na wakaweza kupata ushindi wa magoli 2-1, lakini pia Dodoma Jiji nao waliweza kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya KMC. Kila mtu alishinda katika uwanja wake wa nyumbani. Kinachosubiriwa sasa ni kuona je, kesho nani atapata alama tatu majira saa 3 usiku katika mchezo ambao utawakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC. Nikupitishe tu katika rekodi ya timu zote mbili ambapo tangu zimekutana wamecheza michezo 8 ya ligi, michezo 8 ambapo katika michezo hiyo Azam FC ameshinda michezo 5, kutoa sare michezo 2 na kupoteza mchezo mmoja. Na katika mchezo ambao Azam amepoteza huo mchezo mmoja aliweza kufungwa katika uwanja huu huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2023, huku goli pekee la Azam FC likifungwa na Ayubu Lianga dakika 59, lakini magoli mawili ambayo alipata alama tatu Dodoma Jiji yakifungwa na Collins Opare dakika 30, lakini pia na Muhsin Malima. Wewe ndio unajiuliza ilikuwa ni Muhsin Kimoja, hapana, ni maji na tu Muhsin Malima. Ndio matokeo ambayo Azam FC alipoteza katika rekodi ya mechi 8. Lakini katika mchezo wa mwisho ambao timu hizi zimekutana ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 ambapo Azam FC aliweza kushinda kwa idadi ya magoli 4-1, na huu ndio ulikuwa mchezo wa mwisho timu hizi kukutana. Faisal Salum akitupia Lianga, lakini pia na Kiple, namna ambavyo naweza kuona timu hizi zinapokutana mambo yanavyokuwa ni magumu kweli kweli. Lakini pia kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, nikiwa namaanisha ligi hii ambayo inaendelea, vinara Simba Sports Club huku Azam wakiwa nafasi ya pili, alama zao 27 michezo 12. Michezo 12, lakini Dodoma Jiji wakiwa nafasi ya 9 michezo 12 alama 16. Unaweza kuona namna gani ambavyo ni mchezo ambao kila mmoja anahitaji alama tatu muhimu, na imesalia tu michezo mitatu kwa kila timu kumaliza round ya kwanza. Na hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha Dodoma Jiji kinajiweka sawa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa pili huenda katika uwanja wao wa nyumbani katika msimu huu, manake mshindi wa pili mfululizo, maana baada ya kushinda dhidi ya KMC, lakini pia wanatafuta ushindi wa pili mbele ya Azam FC kushinda katika uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri, kwa sababu hawakuwahi kushinda katika uwanja wa ugenini. Lakini katika sare wamewahi kupata sare katika uwanja wao wa Jamhuri ambapo ilikuwa ni mechi ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo Dodoma Jiji walipata sare ya bila kufungana dhidi ya Azam FC katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia sare nyingine ilipatikana pia katika uwanja huu huu wa Jamhuri ambapo ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, sare magoli 2-2. Unaweza kuona namna gani ambavyo katika uwanja wao wa nyumbani Dodoma Jiji wanakuwa ni miongoni mwa timu ambayo inakuwa na kiwango bora kweli kweli. Endelea kushuhudia mazoezi hayo yakiongozwa na mwalimu kocha mkuu Mecky Maxime, ambapo kikosi chake kinajinoa kuhakikisha wanapata alama tatu mbele ya Azam FC. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora kabisa ya kubashiri ya PMBet. Unatakiwa kufanya wewe Ni kujiunga na familia ya mabingwa ya PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme. Lakini pia unaweza pia kutengeneza mkeka wako kupitia Super Royal Sports. Ukishinda basi tunaondoka na ID namba yako, na kila baada ya wiki 5 unakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaopata nafasi ya kuweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, hadi wakati mwingine tena endelea kushuhudia mazoezi ya Dodoma Jiji kutoka hapa uwanja wa Jamhuri kwani Dodoma.